Sasa namwita Mheshimiwa Lutengano George Mwalibwa, mbunge wa Busokelo, aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Busokelo linauliza, je, serikali ina mpango gani wa kusimamia ubora wa zao la parachichi mashambani ili kuzuia migogoro kati ya wanunuzi na wakulima? David Silinde ni naibu waziri wa Wizara ya Kilimo na anatoa majibu ya serikali.
Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko COPRA inaendelea kusimamia ubora wa zao la parachichi kuanzia ngazi ya shambani hadi sokoni kwa kuzingatia viwango na miongozo ya kitaifa na kimataifa. Katika kutekeleza hilo, mamlaka imeandaa kanuni za usimamizi wa zao la parachichi za mwaka 2025 zenye lengo la kuimarisha udhibiti wa tasnia na kuhakikisha uzalishaji wa mazao yenye ubora unaokidhi mahitaji ya soko. Mheshimiwa Naibu Spika, vilevile serikali imeimarisha huduma ya ugani kwa kupeleka maafisa ugani 50 katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa ili kutoa elimu kwa wakulima kuhusu kanuni bora za kilimo, uvunaji sahihi pamoja na utunzaji wa mazao baada ya kuvuna. Hatua hii inalenga kuhakikisha wakulima wanazingatia viwango vinavyotakiwa na hivyo kupunguza tofauti za ubora zinazosababisha migogoro katika biashara.
Mheshimiwa Lutengano George, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Changamoto iliyopo ni kweli, kwanza tunaishukuru serikali kwa kuweza kuleta maafisa ugani katika maeneo yetu, lakini changamoto iliyopo, wanunuzi wanapokwenda shambani kununua maparachichi kwa wakulima wanakuwa peke yao, na wao ndio wanaoamua kwamba maparachichi haya ni ya daraja la kwanza, haya daraja la pili na haya mengine ni ya viwandani, jambo ambalo limesababisha kuleta sintofahamu kwa wakulima na kuwa na mgogoro. Na mbaya zaidi, maamuzi hayo mara nyingine yanafanyika wakati maparachichi hayo tayari yanakuwa yameshaanguliwa shambani. Kwa hiyo jambo hilo linaleta changamoto kubwa sana. Swali langu katika jambo hilo ni kwamba ni nini sasa msimamo wa serikali au maelezo ya serikali katika jambo hilo. Lakini jambo la pili, swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, jambo linalojitokeza lingine ni kwamba hata ndani ya wilaya moja kunaweza kuwa na misimu tofauti. Kwa mfano katika wilaya ya Rungwe, katika jimbo la Busokelo na jimbo la Rungwe kuna misimu tofauti ya kukomaa hizi parachichi. Sasa unakuta wenzetu wa COPRA wanatoa kibali ndani ya wilaya. Kuna kipindi wakati hao wameshanunua maparachichi ya daraja la kwanza, yale wanapoanza kununua upande wa Busokelo wanatumia kibali hicho hicho, jambo ambalo linaleta sintofahamu na kusababisha wale mawakala kuweza kununua kwa bei ndogo ama kwenye viroba, jambo ambalo halikubaliki. Pia naomba kauli ya serikali katika eneo hilo. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimshukuru sana Mheshimiwa Lutengano George Mwalwiba, mbunge wa Busokelo, kwa maswali mawili ya msingi, lakini amekuwa champion mkubwa wa kupambania zao la parachichi hususan katika jimbo lake, lakini na mkoa mzima wa Mbeya na nyanda za juu kusini ambako zao hili linalimwa kwa wingi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba moja, tunatambua kulikuwa na hiyo changamoto awali, na ndio maana serikali mwezi Aprili mwaka huu katika GN ya serikali tumeshatangaza kanuni za usimamizi wa zao la parachichi ambazo zimeainisha wazi kuhusu wale wanunuzi wanaokwenda moja kwa moja shambani ambao awali walikuwa wanatamkwa kama walanguzi. Na katika hili Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba sasa hivi kwenye zile kanuni tumeainisha kwamba hakutakuwa na mnunuzi ambaye atakwenda moja kwa moja shambani kama mlanguzi, na wale malanguzi kule ndani tumewatemu kama mawakala, kwa sababu wale mawakala watasajiliwa na COPRA na watapata kile kibali ili tujue wanamnunulia mtu gani. Kwa hiyo itakuwa rahisi kuwa control katika bei elekezi ambayo serikali tutakuwa tumeitoa katika msimu wa mwaka husika. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu kama serikali na tutahakikisha kwamba vigezo vyote vinafuatwa. Lakini la pili, katika zile kanuni vile vile ni kwamba tumeainisha kwamba Zile parachichi zitauzwa kwa mfumo wa kilo, kwa maana daraja la kwanza na la pili, lakini vile vile kuna lile daraja la kiwandani ambako parachichi ile itauzwa katika mfuko maalum wa kilo 60. Kwa hiyo katika maeneo kama jimbo lake ambako kunakuwa na misimu miwili katika eneo moja, ni kwamba vibali vitazingatiwa ili kuhakikisha yale madaraja yanatumika katika misimu yote miwili katika eneo moja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Happiness Ngwando, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa faini anayotozwa mfugaji dhidi ya kulisha shamba la mkulima ni faini ndogo sana ambayo hata yeye haimpi maumivu. Je, serikali ina mpango gani wa kumlinda mkulima dhidi ya mfugaji anayelisha shamba lake kwa makusudi? Kwa sababu sasa hivi watu wako huko shambani na hawalali kulinda mashamba yao. Ulinzi gani mnaupeleka sasa hivi wakulima wale wapate tabasamu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru dada yangu Happiness, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, kwa swali lake moja la msingi kabisa. Nimwambie tu kwamba jukumu la serikali ni kulinda mkulima, lakini vile vile kumlinda mfugaji na niseme na sekta nyingine zote. Na ndio maana panapotokea mgogoro wowote kati ya mkulima na mfugaji, Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumekuwa sambamba katika kuhakikisha tunapata ufumbuzi wa jambo hili. Lakini tatu, katika maelekezo ambayo serikali imekuwa ikiyatoa ni pamoja na kuwa na matumizi bora sahihi ya ardhi ambayo yamekuwa yakisimamiwa na wizara yetu ya ardhi kwa kushirikiana na wizara zetu mbili. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo ikiwemo kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba hakuna migogoro ili wakulima waweze kunufaika, lakini vile vile na wafugaji nao wanufaike na rasilimali za nchi yetu kwa kuondoa mikinzano ambayo imekuwa ikitokea mara kwa mara. Kwa hiyo tutaendelea kulisimamia hilo ili kuhakikisha kwamba migogoro ile haijitokezi na iwe endelevu katika maeneo ambayo wakulima wanalima na maeneo mengine wafugaji wanafanya shughuli zao za ufugaji. Asante.